Mwanangu kama mwa mazoezi mwa baadaye katika mambo hayo nasema
Mnacheza tu, hamna shida.
samna tatizo mwa
Safari ndio mmeianza, japo mmeanza vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, mmepata alama 3. Ukiangalia sasa Simba yako sasa hivi mnakuelekea.
Simba, mimi nishakwambieni, wananyie mtakuja kuambia Simba bingwa mwaka huu Premier League na Liverpool Uingereza bingwa. Kwa elini
Simba bingwa mapema sana.
Mzee
Leo
Hongera kwa matokeo.
Mchachu, kabla
peke yako tu.
Hongera kwa.
hujazungumza bwana.
na wahi kazini jamani.
Mzee Mchachu, pengine leo inatoa kiashiria gani haswa katika michuano inayofuata?
Mimi nasema katika mashindano haya Simba ndio timu mojawapo inaonyesha maajabu na ndio timu bora kabisa katika Tanzania. Umeona bwana, angalau mpinzani tunamvutavuta twende naye, lakini mashindano haya hayawezi.
Angalau
Umeona, tunamvutavuta mpinzani hayawezi ya mashindano.
kwa hiyo hayawezi.
Na nakwambia kweli, utakuja kuniambia hata robo fainali hawaingii kwa mpira uliocheza jana ule.
Mashindano ya CAF.
Umeona bwana, mpira uliocheza jana mtani mwana haingii hata kwenye robo fainali.
Kwani kachezaje jana mzee Mchachu?
Hakucheza mpira mzuri.
Wao wanasema bahati haikuwa kwao.
Nani kakwambia bahati?
Bahati haikuwa kwao.
Mechi tatu mnafungwa mfululizo.
Bahati.
Bahati gani? Kila siku nasema bahati, bahati, bahati hii aina gani? Unajua mdomo unaponza. Umeona bwana? Na kusema kwamba wao mashabiki yao hatufungwi, tunataka malaika aje waje kucheza sisi. Matokeo yake mnakufuru kwa mnakufuru, matokeo yake ndio haya.
Kwa hiyo shida ni nini kinachowatafuna sasa?
Umeona? Hawa Yanga watafungwaje? Kwa bwana, nyimbo yao wanasemaje?
Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Sasa imebadilika. Yanga hii unaifungaje? Unafungwaje? Mchache baba lao, Simba baba, ubaya ubwela.
Neno lako la mwisho kwa kuwashumbia mashabiki wa Simba kwa mwenendo wa Simba. Anaongoza ligi, anaongoza kumbi ya michuano ya klabu bingwa
Mimi naambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tuwe kitu hiki.
kimoja.
Kama leo tumekuja kushangilia timu yetu, sio katika kombe hili la shirikisho, mpaka katika ligi, mpaka tunapokwenda kusafiri, tuishangilia timu yetu na timu ya taifa. Kwa leo sina mengi.
Ukikutana na Engineer Hersi unamwambia nini?
Nimwambie nini? Afanye mabadiliko, kutafuta wachezaji wa maana, wachezaji upale sasa hivi kushinei
Kwa hiyo pale wachezaji wa kina nani? Teua wachezaji watatu.
wachezaji siwezi kuwataja majina, nitakuwa mimi kama munini fitna, lakini nakwambia mpira hutaki starehe. Mchache akwambia mpira hutaki starehe.
Starehe.
Wachezaji wa Yanga nusu yake kushinei, starehe wameweka mbele sana, baba lao.
Kidogo.